Twende tuachane nafasi.
Wewe leta fyekeo.
Leo tumekuja physical site kuja kuangalia mwendelezo wa operation. Hapa leo operation haijaishia hapa. Operation ni kuhakikisha hakuna hata mti mmoja wa bangi utakaosalia. Baada ya hapo serikali sasa itakaa itatafakari bonde hili lifanye kazi gani ambazo zinaweza kuinufaisha nchi yetu. Kwa sababu walimaji hawa wa bangi ni wadogo wadogo, lakini wafadhili wa kilimo hiki cha bangi wengi si wa Tanzania. Kwa hiyo serikali itakaa chini, itatafakari na tutamuomba Mheshimiwa Rais, ardhi hii inaweza kufanya kazi kubwa kabisa ya uwekezaji wa kilimo kikubwa kabisa. Wilaya ya Tarime, wilaya ya Rorya, hata Serengeti, ili bonde linafika hadi Serengeti. Kwa hiyo ekari 800 zilizokuwa destroyed, lakini bado tuna ekari zaidi ya 800 nyingine ambazo hatujazifikia. Kwa hiyo ninachotaka kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Mara kwamba zitafikiwa na zitaharibiwa. Kwa hiyo sheria tutaisimamia. Lakini ninachotaka wafahamu kwamba sheria ya madawa ya kulevya imebadilika sana. Zamani ilikuwa ukikamatwa na bangi unafungwa miezi 6 au unapigwa faini. Sasa hivi ukikamatwa na bangi kuanzia kilo 100 kwenda mbele ni kifungo cha maisha. Lakini ukikamatwa kama huyu jamaangu huyu, ng'ombe zake nyingi hapa, nyumba zake hizi hapa, lakini analima bangi hapa. Ukikamatwa na shamba la bangi la namna hii hapa, sio chini ya miaka mingapi? 30 jela. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Mara, juzi mmemsikia Mheshimiwa Rais kule wakati anazima mwenge akitaka tuendelee kufanya operation zote za madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu nataka niwahakikishie tutaendelea. Leo tunaondoka hapa, tunakwenda kustrategize vizuri, tutakuja full force. Tutaleta hapa vijana zaidi ya 500 wa makambi mbalimbali ya JKT, watavuna mashamba yote ya bangi. Hakuna atakayeneemeka na bangi katika mkoa huu wa Mara. Na hilo ndio italeta fundisho ili watu wapate hasara, ili mwakani watu wajue kwamba mvua zikinyesha wapande mahindi, wapande kahawa, wapande mazao mengine ambayo yanaweza kumsaidia mwananchi kuweza kujinasua kiuchumi. Na zoezi la namna hii halina siasa. Kama wewe ni mwanasiasa unafanya kilimo cha bangi utakwenda na maji. Kama wewe ni kiongozi wa kisiasa unatetea bangi, sisi hatuwezi kukubaliana na wewe. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanasiasa, watuachie kazi ya utendaji na usimamizi wa sheria, na wao wafanye kazi ya kisiasa. Hatutakuwa tayari na hili wala halijadiliki kwamba majukumu ya usimamizi wa sheria yafanywe na wanasiasa. Sisi kama ambavyo hatufanyi shughuli za kisiasa, hatuingilii shughuli zozote za kisiasa, na wao wasiingilie shughuli zetu za utendaji wa kazi na usimamizi wa sheria. Hapo tutaelewana na tutaenda tutaimba lugha moja. Kwa hiyo asanteni sana, tuendeleeni kushirikiana, tutokomeze bangi na madawa mengine. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaelimisha wananchi juu ya madhara ya bangi, lakini pia tutawaelimisha wananchi kuhusu sheria mpya ya madawa ya kulevya na madhara watakayoyapata kwa kujihusisha na kilimo cha bangi. Kwa hiyo jamani, nawashukuruni sana, asanteni sana.